Mpaka saa hizi mmeshindwa kuwahoji uhamiaji mpate verification ya hilo jambo. Bwana, ni kweli taasisi inaweza ikamwombea uraia mtu? Jambo la pili, tena hii ndio baya zaidi. Mheshimiwa anasema Kibu Dennis ametumia neno fulani la kizungu hivi, free state. Alikuwa ni free state. Kwamba alikuwa hana taifa, ni mkimbizi, hana taifa.
Hana taifa eh. Ah, okay.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, ili uwe mkimbizi una origin yako, yani umekimbia kutoka wapi? Yani unakuwaje free state?
Lazima useme Rwanda, Uganda.
Yani wewe unakuwaje mwanadamu? Yes, umetoka Afrika ya Kati, umetoka Gabon, umetoka Kongo na una sababu zako za kuwa mkimbizi. Kwa hata ukizaliwa baba yako ni mkimbizi, amekimbia kutoka nchi fulani, origin yako inakwenda kule. Yani waandishi mmeshindwa kuuliza, yani how mtu anakuwa free state. Basi tuacheni mambo ya mpira. How mwanadamu anakuwa free state? Yani yeye hana nchi, yeye ni mkimbizi tu yani kwamba ametoka tu sijui wapi, sasa alishushwa kutoka mbinguni pap, akaonekana hana nchi.
Ni free yuko Rwanda.
Jambo la nimeshindwa la kuhoji, yani hata mtu kupata hivi kweli huyu anaongea kitu sahihi huyu? Yani mtu anakuwa okay, sawa basi tufanye ni free state. Na amesema pale kwenye mkutano wake kwamba kanuni za ligi zinatambua mzawa na mchezaji foreigner. Haya, free state alichezaji ligi yetu?
Si ndo kapewa sasa uzawa au kabla alicheza Mbeya
Alicheza ligi, alichezaji ligi yetu. Sio Mbeya, wao pia walimsajili. Wanasema Mbeya, yule sikaomboa uraia na TFF, sikatoka Mbeya kaenda Simba.
kabla akiwa
Walimsajili vipi free state? Leseni yake waliombaje kwa free state ambaye hajulikani kama mzawa, hayupo kama mgeni. Yaani yeye yupo katoka mbinguni pap. Haya ni mambo ambayo yamezungumzwa leo to me, mtu ambaye nina akili zangu timamu. Yaani nimesikitika kweli kweli. Nimesikitika mno, nitawaambia ukweli, kwa sababu ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kudamage pia taasisi nyingine. Nilitegemea saa hizi migration washa respond, TFF washa respond kutokana na upotoshaji uliofanyika. Hakujawahi kutokea duniani mtu akawa free state kwamba eti ni mkimbizi. Kila mkimbizi ana origin yake. Umekimbia kutoka wapi? Yes, unacheza mpira hapa, leseni yako inasoma wapi? Haiwezekani ikawa free state TFF wakaenda kumwambia mtu uraia ambaye hana uraia. Na uraia nimwambia unaombwa na mtu miaka 18. Ndugu zangu waandishi wa habari, hawa watu wa migration na mkono karibu nini? Hamna namba zao, waulizeni. How, yani how taasisi, mimi mzee Kamwe hapa. Hivi hivi kwa mfano ingekuwa taasisi mtu anaweza kumwombea mtu uraia.
hawezi kugombea uraia.
Mimi zai nikutazame sijakupeleka Irani wewe. Sasa wahamiaji urazai mnamwombea wewe Muirani.
Peleka
Haiweki namna hiyo jamani. Ni vitu ambavyo ni yani ni sijui, lakini mtu.
na wao.